Ndugu mtazamaji wangu mpendwa wa Shengesha Online TV, karibu tena leo katika kipindi chetu cha Chemsha Bongo, kipindi ambacho kitakupa kujua uelewa wa watu na vijana tofauti tofauti juu ya mada kuu ambayo tutaileta mezani leo. Mada yetu inasema, je, ukitoka kwenu na kidoo kwenda bombani ama mferejini, unakwenda kuchota maji ama kukinga maji? Tuwasikilize wadau wetu wa Shengesha Online TV, wao wana mchango gani juu ya suala hili. Salama tu. Ndugu, karibu sana katika kipindi chetu leo katika channel yetu ya Shengesha Online TV.
Asante sana.
Chaneli ambayo inakupa kujua uelewa wa mambo tofauti tofauti ya kimichezo, kisiasa na kijamii. Leo katika chaneli yetu na kipindi cha Chemsha Bongo, na Chemsha Bongo yetu mada yetu inasema au swali letu linauliza kwamba je, ukitoka kwenu na kidoo kwenda mferejini ama bombani kuchota na kwenda kuchukua maji, unakwenda kuchota maji ama kukinga maji? Sijui una maoni gani?
Mimi kwa hili, kwa mtazamo wangu, naona kwamba ukatoka nyumbani umechukua kidoo unakwenda kuchota maji. Kuchota?
Unakwenda kuchota maji, sio kukinga maji.
Unaenda kukinga maji, nimekosea, unaenda kukinga maji kwa sababu kuchota ni sasa kwamba maji yametuama, kwa hiyo una kitu unayachota, lakini maji kama yako kwenye mferejini, kwa hiyo unaweka kidoo una kinga maji, sio kuchota.
Sasa ndugu mtazamaji wangu, kutuama unajua maana yake? Ndugu mtazamaji wangu wa Shengesha Online TV, leo safari yetu imetufikisha hadi katika taasisi ya utalii Maruhubi. Katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Chemsha Bongo, niko na kiongozi wa katika institute ya utalii Maruhubi, kozi ya front office I think. Sijui mheshimiwa, asalamu alaykum. Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Abubakar Kimweni Jabir.
Abubakar Kimweni Jabir.
Jabir. Yeah, ni mwanafunzi wa Maruhubi katika kozi ya front office.
Asante sana ndugu Abubakar. Labda kuna chemsha bongo ndogo tu hapo tunataka tujue, sijui na maoni gani juu ya hilo. Chemsha bongo au swali letu linasema kwamba ukitoka ndani mwako na kidoo ama kisado kwenda katika bomba ama mfereji, unakwenda kuchota maji ama kukinga maji?
Pale ninapokwenda naenda kuyakinga ni maji.
Unakwenda kuyakinga
kwa sababu tukizungumzia kichota inakuwa labda umeenda na kijiko pale unayachota, lakini yale maji wakati yanafanya kitu ambacho kinaitwa kumiminika, wewe utakuwa unafanya nini? Unatinga kupitia ile ndoo.
Unakinga.
Ya, unayatinga yale maji, unayakinga pale kupitia ile ndoo.
Kutinga labda maana yake ni Watazamaji wangu hawajui neno kutinga, wanajua kukinga.
Kutinga. Ndio, maana yake ndio kukinga maana yake. Ushafahamu pale yale maji unayatinga kupitia ile ndoo, kwa sababu yanafanya kitu ambacho kinaitwa nini? Kimiminika. Maji yote ambayo yanafanya kimiminika pale ndio unayatinga kupitia ile ndoo.
Asante sana. Karibu katika kipindi hiki cha Chemsha Bongo katika channel yako ya Shengesha Online TV.
Asante.
Ndugu Robert, unapotoka nyumbani kwako na kidoo kwenda mferejini ama bombani, unakwenda kuchota maji ama kukinga maji?
Naenda kuchota maji.
Unakwenda?
Naenda kuchota maji. Naenda kuchota maji.
Kwa nini unakwenda kuchota maji?
Kwa sababu maji yale yanachotwa, ni mambo ya kukinga, yani sio kukinga kwamba yani kama unajikinga na kitu ni kama uko vitani alafu unakinga, unaona? Lakini pale anachota pale, yani ile kuchota tu unawasha mfereji, maji yanaingia pale, umechota maji.
Ndugu mtazamaji wangu, Bwana Robinson yeye anasema kwamba anakwenda kuchota maji na sio kukinga maji, kwa sababu unapokinga kitu ni kama unajikinga na adui, labda asikupige silaha yake, na sio kuchota, ni kukinga. Asante. Ndugu mtazamaji wangu wa Shengesha Online TV, katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Chemsha Bongo, niko na vijana wangu wawili, kijana Saidi Omar Musa na pembeni yangu pia yuko Saidi Kalolo. Saidi Kalolo.
Yes.
Tuna Chemsha Bongo ndogo katika channel yetu ya Shengesha Online TV, tunahitaji mchango wako. Sasa unapotoka nyumbani na ndoo kwenda mferejini ama bombani, unakwenda kuchota maji ama kukinga maji?
Nakwenda kuchota maji. Nakwenda kuchota maji, sio kukinga maji.
Unakwenda kuchota maji, sio kukinga maji.
Ndio. Sio kukinga maji.
Asante sana. Ndugu, labda wewe una maoni gani unapotoka nyumbani na ndoo yako, unakwenda kuchota maji ama kukinga maji? Kukinga maji. Kwa nini kukinga maji?
Kwa sababu yale maji yale nachukua ndoo naenda kuweka, itabidi pale katika mfereji lazima iwekwe ndoo, sababu hasa pale anakinga, lakini ukisema kuchota unaenda kama hivi.
Unachota Lakini kukinga pia tukumbuke kwamba hata adui anapokuja na silaha yake, ukiweka ngao yako unamkinga.
Ndio, lakini hapo sasa ukizungumza hapo unakuwa
Ndugu mtazamaji wangu wa Shengesha Online TV, tumesikia Bwana Saidi Kalolo mchango wake na Bwana Saidi pia huku pembeni yangu mchango wake.
Kiswahili
Asante sana kwa kushirikiana nami. Ndugu mtazamaji wangu wa Shengesha Online TV, pembeni yangu niko na mzee Thabit katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki cha Chemsha Bongo. Ndugu Thabit, unapotoka nyumbani na ndoo kwenda bombani ama mferejini, unakwenda kuchota maji ama kukinga maji?
Nakwenda kukinga maji pale.
Unakwenda kukinga maji na sio kuchota maji.
Ah, sio kuchota.
Asante sana. Kama kawaida yetu, mtazamaji wangu wa Shengesha Online TV, tukipita huku na huku huku na kule kwa ajili ya kutafuta wadau kama hawa kutusaidia juu ya uelewa mambo tofauti tofauti. Ndugu Wahid, unaposikia neno hawajaviji, kwa mtazamo wako au kwa maoni yako na tafsiri yako unaijua wewe, unajua lina maana gani?
No. Hawajaviji.
Hawajavizi.
Hawajavizi. Unajua, kama unavyojua kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo imejengeka kutokana na makabila tofauti za makabila. Kwa hiyo ndio tukapata lugha moja inaitwa Kiswahili.
Ni kweli Kiswahili
Kwa uelewa wangu, neno hawajaviji lina maana kwamba hawajafika. Labda kuna sehemu ambayo wafanyakazi wanakutana. Sasa yani wakalitumia neno hilo, bado baadhi ya kufanya kazi hawajavizi.
hawajavizi.
Kwa hiyo ni sasa na kusema hawajafika.
Kwa hiyo ndugu Wahid, kwa mtazamo wako kwamba neno hawajavizi lina maana ya kuwa hawajafika.
Hawajafika pale sehemu ya kazi, hawajafika ile sehemu ambayo husika.
Ndugu Wahid, umesema kwamba lugha ya Kiswahili imejengeka kwa maneno kutoka makabila tofauti tofauti. Labda wewe kama wewe unatokea kabila gani, labda na unatokea upande gani kwa hapa Zanzibar?
Kwa hapo Zanzibar. Kwa hapo kwa Zanzibar mimi natokea katika upande wa kaskazini kule, na kabila langu ni kabila la Tumbatu. Wa kaskazini wingi ni makabila, kabila letu ni Tumbatu.
Ni Watumbatu.
Ni Watumbatu.
Kwa hiyo tukienda Tumbatu tukisema neno hawajavizi, tutawapa watu tafsiri na maana ya kwamba hawajafika.
Ndiyo kabisa, ndiyo kabisa. Yaani kwa kule kwetu Tumbatu neno hawajaviji ni lina maana kwamba hawajafika.
Hawajafika. Asante sana ndugu Wahid.
Asante sana.
Asante sana.
Wema kabisa.
Ndugu watazamaji wangu wa Shengesha Online TV, leo nipo na vijana wangu kaka zangu hapa katika mwendelezo wa shughuli za huku na kule na maisha ya kwenda mbele. Ndugu, sijui jina lako unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Kitatange kutoka maeneo ya Pemba.
Kitatange kutoka maeneo ya kule Pemba.
Wete.
Ndugu Kitatange, labda ukiambiwa, ukisikia neno labda watu wanasema hawajavizi, kwa uono wako na tafsiri yako unajua lina maana gani?
Hawajavizi. Hilo nahisi ni neno la Kiswahili ila limegeka kwenye masuala ya kila haja.
STV basi
Hiyo ni lahaja ambayo mimi sielewi kabisa.
uielewe. Kwa hiyo huwezi kujua maana yake.
Siwezi kujua kabisa kabisa.
Asante sana. Ndugu, labda unaweza kutusaidia juu ya hili, unaposikia neno hawajavizi,
Mimi najua ndo hawaja visit hao, hawajatembelea.
hawajatembelea. Yeye kasema hawajavisit, so kuvisit, hawajavisit. Tukiendelea na ndugu hapa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ndugu Abdurrahman, labda wewe unatokea upande gani?
Naam. Ah, natokea upande wa kaskazini.
Kweli.
Upande wa kaskazini. Na kwa uono wangu labda unaweza kutusaidia tafsiri sahihi ya neno hili.
Twaib. Twaib.
Labda unaposikia neno hawajavisit, kwa uono wako na tafsiri yako unaijua wewe linakuwa lina maana gani?
Ah, hawajavizia wala.
Hawajavizia.
Eh, kabisa.
Ndugu pale kasema hawajavisit, wewe hawajavizia.
Alo ndavyo huko ndavyo kazingile.
Hawajavizia.
Asante sana.